Ikiwa ni siku ya kimataifa ya kuadhimisha mtoto wa kike humo nchini, sherehe hizo zimefanyika hii leo katika makao makuu ya kaunti ya Tharaka Nithi, ambapo zilihudhuriwa na viongozi wengi wa serikali kuu na pia serikali ya kaunti. Mgeni wa heshima katika hafla hiyo akiwa ni Agnes Mantaine, mwenyekiti wa kamati inayopinga ukeketaji humo nchini.
FGM is the origin of anything to do with gender-based violence on the side of women. So that's why we are make emphasis now and then kusema kwamba tumalize ukeketaji kwa hawa watoto, sababu hiyo ingine itakuwa rahisi kung'ang'ana nayo. Let us invest in girls' rights for their leadership and well-being shape our future. Na pamoja tukomeshe nini? Ukeketaji.
Mbunge wa kike kaunti ya Tharaka Nithi Bi Susan Mwindu akielezea kuwa pana haja ya kuwahusisha wanaume kwenye vita dhidi ya kumaliza ukeketaji humo nchini.
Hatuwezi kuwa tunapiga kelele hapa sisi kama wamama, oh, msichana ambaye ametahiriwa si mtamu, oh, msichana ambaye ametahiriwa hawezi jifungua vizuri. Wacha wale ambao wanatumia wamama wahusishwe na waseme kama ni ukweli. We are not going anywhere. Let us involve these men. Wacha wanaume wakuje mbele watusaidie kusema haya maneno. Tukisimama sisi peke yetu kama wanawake, hakuna mahali tunaenda. We are not able to convince these ladies. We are not able to convince these young girls that really what you are saying is the truth. Wacha tuone tu wanaume wakiwa mbele wawaambie ukweli.
Vile vile mbunge wa Chuka Igamba Ng'ombe Bwana Patrick Munene ameunga mkono wito huo.
Hii kampeni nataka muhusishe wanaume, muite wanaume, mkae chini na wanaume. Until men support this campaign, we might not go very far. So we must get a buy-in from men. Najua wamama hamwezi kaa chini, mna kesi, mnasema tunataka hii, tunataka haijatahiriwa, tunataka haijatahiriwa, hapana, si nyinyi, ni sisi. Sisi ndio end users, lazima tuulizwe tunataka aje. Kama mimi nataka ile haijatahiriwa, lazima tuulizwe. You can't decide for us.
Nikiripotia Chuka University Radio ni Temerika Baka.